Mialo mingi inapokea mawe ya wizi. Mawe ya hiyo ndio changamoto kubwa. Ndio maana mtu hataki kuandika kumbukumbu, mtu hataki kuandika taarifa zote, mtu anakuja kusaga kwako hataki aandikwe. Maana yake nini? Kumbuka kuna maeneo mengine sisi tulichukua kodi kwenye mawe. Wote unaona wamekamatwa huko zile dhahabu. Huwezi kukuta kwenye lusheni, vyombo vyote vipo, mtu wa halmashauri yupo, mtu wa uhamiaji yupo, mtu wa polisi yupo, mtu wa TAKUKURU yupo. Unaibaje pale? Manake wizi unaanzia kwenye mialo. Wale jamaa wanakuja wanatoa udhamini wa fedha kwa wale kina mama wanaogonga gonga. Alafu wanakuwekea masharti. Bei ya sokoni kule ni 100,000. Yeye anakununulia kwa 50 50. Akinunua 50 50 kwako apeleke sokoni, kwa sababu akipeleka pale itakatwa kodi, anapeleka huko mtaani. Na siku hizi wameziita majina. Kuna dhahabu ya Samia inaitwa white gold hiyo. Kuna black gold, dhahabu nyeusi. Kuna ya blue. Anakwambia bwana, unataka ya Samia au unataka black? Ya Samia manake lipa kodi zote. Sasa mniambie, wameita majina kabisa watu humo. Wanacheka, wanajua humo. Sasa na sisi tunajua. Yeye uliosema kiongozi wanakaa sokoni mle pembeni, yote yanafanyika kweli. Wanakaa pale nje ya soko au wanazunguka humo. Kuna mmoja hapa mwenzenu alikuwa anafanya, nilimtangaza hapa, si ndio? Amejisalimisha, tumempa utaratibu. Kwa hiyo akija sasa hivi atakuwa na barua na utaratibu. Alikuwa anafanya huo mchezo hapa. Lakini wapo wengine. Sasa jamani, kwani kodi ni shilingi ngapi? 7% tu. Lakini 7% kwa sababu huyo mtu yuko Dar es Salaam ametoa milioni milioni au milioni mbili mbili kwa wale mialo mle, alafu anaambia usiandike kumbukumbu. Tunaomba uandike na namba yake ya simu. Amekataa, wewe nenda naye polepole, toa taarifa kwa afisa madini ili tuchukue hatua. Si tutadili na wewe, tutadili na mhusika. Hapa juzi kuna operation ilipita hapa. Wakarudi, kamishina bwana tutawamaliza wale watu wengi hawaandiki. Lakini hawaandiki kwa sababu gani? Kuna watu wananunua mle. Nikamwambia sitisheni kwanza, nikaongee nao. Nikaomba vyombo vyote tuje twende. Ili ukienda usiseme sababu sijapewa elimu. Kwa mimi nikishatoa elimu manake naingia kazini sasa. Ndio mtakuwa mnaona fulani kumbe kweli na huyu mtoroshaji. Kwa sababu kutorosha ni kile kitendo cha kutenganisha utaratibu. Soko liko pale. Kama umeona hapa kule ni mbali, tuombeni tuwape utaratibu, si ndio? Ili zibaki hapa. Baadaye zipelekwe wapi? Sokoni. Au mwambieni mwenye leseni, bwana naomba tuwekee ofisi hapa. Yule broker mlete hapa. Si kila siku jioni tutakuja kuchomea hapa kwake tukabidhi. Atulipe hela yetu. Hatuna shida sisi madini. Baadhi ya wengine kugoma kutoa taarifa zao kwenye kuandikwa. Yaani mtu amekuja kusaga kwako, anaambiwa kuandikwa hataki. Lakini mtu ana gramu 10, 20, 30. Kuna watu wanatumia vibali vya wamiliki wa mialo. Yaani sisi tumekupa wewe kile kitabu kiko wapi kile? Hivi vitabu viwili vilivyopewa, hicho kitabu kikubwa hicho maana yake kwa sababu wewe huna leseni, si ndio? Kwa sababu huna leseni na mko wengi mmeomba serikali wasaidie. Tukawasajili tukawapa na namba. Maana yake kwa mujibu wa sheria wewe ni mchimbaji halali. Kwa mujibu wa ile kitabu ulichopewa. Ni mchimbaji? Hasa tumekuhalalisha ili kwamba usisumbuke, si ndio? Lakini baada ya kuhalalisha tukakupa kitabu. Anayeruhusiwa kutoa kibali ni afisa madini, si ndio? Tukakwambia chukua na hichi kitabu, utakuwa unatoa kibali mtu kutoka pale kwenda wapi? Umefanya kazi yangu, si ndio? Kwa hiyo ukikosea kabla mimi sijashughulikiwa nashughulika na wewe. Kwa sababu hichi kitabu umepewa wewe, ndio wewe unatoa kibali awe madini yaende sokoni. Upo kisheria. Kwa hiyo hata mtu akikamatwa na polisi huko njiani akikionyesha nimetoka kwa Juma, si ndio? Juma namba yake ni ile, manake sheria imekutambua utoe kile kibali. Ndio maana kuhalalisha. Ndio maana ukikutwa huna hiki, huna chochote, wewe mtoroshaji kama mwingine tu. Unafanya shughuli za madini kinyume na sheria, kinyume na kifungu cha 6 cha sheria ya madini na kifungu cha 30 cha sheria ya uwazi na uwajibikaji kwenye masuala ya madini. Na adhabu yake sio chini ya milioni 5 kwa mtu binafsi, lakini kwa kampuni milioni 50.